Kutazama taarifa za KTN leo Alhamisi hii. Rais William Ruto hii leo ameanza ziara ya siku mbili katika eneo la magharibi ya Kenya. Ruto aliandaa kikao katika ikulu ndogo ya Kakamega na viongozi wa eneo hilo ambako wameafikia kushirikiana kwa minajili ya maendeleo. Ziara ya Ruto ikisafiriwa ama ikifasiriwa samahani kuwa mojawapo ya harakati kuvutia uungwaji wa kaunti za Kakamega, Busia, Bungoma, Trans Nzoia na Vihiga ambazo zimetajwa kuwa ngome ya mpinzani wake siasani Raila Odinga.
Hapa Kakamega with the county government ili tuweze kuleta wawekezaji hapa. We have gold refinery. Our dear president, kumkaribisha my brother Ottichilo.
Sisi tulikuwa na president, hata sisi na Murathe tukaitwa members of deep state, na ulipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ile imetolewa mahindi. Na nikauliza Wycliffe, what makes you people think 2027 we would have gathered other from elsewhere another way of gaining or acquiring manhood? Manhood Mluya sasa.
Mnajua Biblia nasema aliyeanza asubuhi, katikati mpaka jioni mshahara ilikuwa moja. So hii kulu na si tafadhali, Your Excellency, tutakula hapo na wewe. Tutakula tu na wewe hapo.
Na ndiposa sisi tuko hapa, Rais, kudhihirishia kwamba sisi katika mipango yako ya serikali tutakuunga mkono.
We shall be as strong as you make us. If you choose that we should be weak in the government of William Samoei Ruto, it will be a decision because you will have made us weak.
Tumekuwa na hiyo factory ya Mumias, mbali na ajira, hakuna pesa ingine yote imepatikana kwa hiyo kampuni. Hatujajenga barabara na pesa imetoka hapo, hatujasomesha watoto, hatujaweka mahali hospitali, imekuwa tu ni mahali ya kuweka pesa ya serikali. Mimi nataka tutabadilisha. Kwanza nilisema ya kwamba madeni yote serikali ya Kenya italipa.
Na mtazamaji, kesi ya mauaji inayomkabili